DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni Rashid Chilumba. Kwanza lakini habari kwa ufupi. Raia nchini Venezuela wanasubiri matokeo ya uchaguzi wa rais. Serikali ya Israel imepewa idhini ya kulipa kisasi kwa shambulizi lililowaua vijana 12. Na duru zinasema chama tawala nchini Afrika Kusini kimemvua wanachama rais wa zamani Jacob Zuma. Habari kamili. Caracas. Raia nchini Venezuela wanasubiri matokeo ya uchaguzi wa rais uliofanyika jana Jumapili, ambao utaamua hatma ya chama cha kisoshalisti kinacholitawala taifa hilo la Amerika ya Kusini kwa zaidi ya robo karne. Rais Nicolas Maduro anayewania muhula mwingine ana matumaini makubwa ya kupata ushindi licha ya kuimarika kwa uungwaji mkono wa upinzani ambao umelalamika juu ya hofu ya kuwepo dosari kwenye uchaguzi huo. Kiongozi wa upinzani Maria Corina Machado amekuwa nyota wa kampeni ya muungano wa vyama vya upinzani licha ya yeye kuzuiwa kugombea wadhifa wowote wa uongozi nchini humo. Marufuku hiyo ilimlazimisha Machado kumpatia nafasi Edmundo Gonzalez kuwa mgombea wa upinzani ili kuchuana na Rais Maduro. Upinzani umesema unatilia mashaka uhuru wa uchaguzi huo hasa baada ya wafanyakazi wake kadhaa kukamatwa. Jerusalem. Baraza la Usalama wa Taifa la Israel limeipatia idhini serikali ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ya kuamua hatua za kuchukua kujibu shambulizi la roketi lililosababisha vifo vya vijana na watoto 12 kwenye eneo linalokaliwa kwa mabavu na Israel la milima ya Golan. Israel na Marekani zinalilaumu kundi la wanamgambo wa Lubnan la Hizbullah kuhusika na hujuma hiyo ya siku ya Jumamosi, lakini kundi hilo limekanusha madai hayo. Shambulizi hilo kwenye kitongoji cha Majdal Shams ndio baya zaidi kutokea ndani ya Israel katika maeneo inayoyakalia tangu uvamizi wa kundi la Hamas wa Oktoba 7 mwaka jana uliosababisha kuzuka kwa vita kwenye ukanda wa Gaza. Israel iliapa kwamba itajibu shambulizi hilo dhidi ya Hizbullah, na tayari hapo jana Jumapili ndege za kivita za nchi hiyo ziliyapiga maeneo kadhaa ndani ya Lubnan. Kiev. Ukraine imerusha zaidi ya droni 24 kulenga mkoa wa Urusi wa Kurski, ikiwa ni sehemu ya kampeni yake ya kijeshi iliyoanza siku ya Jumamosi usiku ambayo imefanikiwa kuharibu bohari moja ya mafuta. Hayo yamesemwa na kaimu gavana mkoa huo unaopakana na Ukraine, Andrei Smirnov. Kulingana na afisa huyo, droni 13 za Ukraine zilidunguliwa na mifumo ya ulinzi wa anga ya Urusi, ikiwa ni siku moja tu tangu droni nyingine 19 kuharibiwa zikiwa njiani kulenga mkoa huo. Andrei amesema mashambulizi hayo yalisababisha uharibifu mdogo kwenye majengo ya makazi, lakini hakutoa ufafanuzi zaidi kuhusu athari zilizotokea. Katika miezi ya hivi karibuni, Ukraine imekuwa ikilenga miundombinu ya nishati na ya kijeshi ya Urusi kwa dhamira ya kuvuruga uchumi wa nchi hiyo na uwezo wake wa kuendelea na vita vilivyoanza kwa uvamizi wa jeshi la Urusi mnamo Februari mwaka 2022. Tokyo. Mawaziri wa ulinzi na wale wa mambo ya nchi za nje wa Marekani na Japan wamekubaliana kutanua ushirikiano wao wa kijeshi na kuimarisha kamandi ya jeshi la Marekani nchini Japan, wakilenga kukabiliana na kile wamekitaja kuwa kitisho kutoka China. Makubaliano hayo yamefikiwa wakati wa mkutano wa waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken na mwenzake wa ulinzi Lloyd Austin pamoja na wenzao wa Japan uliofanyika mjini Tokyo siku ya Jumapili. Katika hotuba yake ya ufunguzi, waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin ameituhumu China kuendekeza tabia za mabavu na kujaribu kubadili uzani wa nguvu na ushawishi kwenye kanda ya Asia Kusini pamoja na eneo zima la Pacific. Viongozi hao wamesema wanachukua hatua hizo za kuimarisha ushirika wao wa kijeshi kutokana na kutanuka na kuimarika kwa uwezo wa China, mwenendo unaozingatiwa na nchi hizo mbili kuwa changamoto kubwa ya kiusalama. Naendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Johannesburg.
Kamati ya nidhamu ya chama tawala nchini Afrika Kusini cha ANC imeamua kumvua wanachama na kumfukuza chamani rais wa zamani Jacob Zuma kwa kuongoza chama hasimu katika uchaguzi uliofanyika mwezi Mei. Hayo yameripotiwa na vyombo kadhaa vya habari vya Afrika ya Kusini vikinukuu nyaraka iliyovuja kutoka kwenye vikao vya kamati ya chama hicho. Nyaraka hiyo ambayo pia shirika la habari la AFP limeiona inasema Zuma amefukuzwa, lakini anayo haki ya kukata rufaa katika kipindi cha siku 21. Mnamo mwezi Januari, mkutano mkuu wa ANC ulimsimamisha wanachama Jacob Zuma, ikiwa ni mwezi mmoja baada ya mwanasiasa huyo kutangaza kukiunga mkono chama kipya kilichokuwa kimeundwa cha Umkhonto we Sizwe. Chama hicho kilifanya vizuri katika uchaguzi wa Mei 29 kwa kunyakua asilimia 14.5, matokeo yaliyokinyima ushindi mkubwa wa chama cha ANC na kukilazimisha kwa mara ya kwanza kuunda serikali ya mseto. Tripoli. Watu 12 wametiwa hatiani na kuhukumiwa kifungo jela kutokana na dhima yao katika janga la mafuriko lililokumba mji wa mashariki wa Libya wa Derna mwaka uliopita na kusababisha vifo vya maelfu ya watu. Ofisi ya mwendesha mashtaka wa Libya imesema watuhumiwa hao ambao wanajumuisha wafanyakazi wa serikali na maafisa wa serikali za mitaa wametiwa hatiani kutokana na majukumu yao ya kusimamia mabwawa makubwa ya maji. Wamehukumiwa kifungo cha kati ya miaka 9 hadi 27 gerezani kwa kushindwa kutimiza wajibu wao wa kusimamia mabwawa makubwa ya nchi hiyo ambayo mawili yalipasuka na kusababisha mafuriko ya kutisha. Mnamo Septemba 10 mwaka jana, kimbunga Daniel kilipiga pwani ya mashariki mwa Libya na kusababisha mafuriko na kupasuka kwa mabwawa makubwa mawili yaliyosomba karibu mji mzima wa Derna. Zaidi ya watu 4,300 walikufa na maelfu wengine hawajulikani waliko. Addis Ababa. Watu wasiopungua 19 wamekufa maji baada ya boti waliokuwa wakisafiria kuzama kwenye mto Tekeze unaokatisha mkoa wa Amhara uliopo kaskazini magharibi mwa Ethiopia. Shirika la habari la taifa pamoja na lile la mkoa wa Amhara yameripoti kisa hicho yakiwanukuu viongozi wa maeneo ajali hiyo ilipotokea. Inaarifiwa kati ya watu 26 waliokwama kwenye chombo hicho, 7 pekee ikiwemo mtoto mmoja ndio wameokolewa na hadi sasa ni miili miwili tu ndiyo imepatikana. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu iliyojia kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn.